Pepeche, vipi master?
Ya. Kama kawaida.
Bwana, mashabiki zako wangetamani kusikia maandalizi yako kuelekea siku ya kesho, lakini tunaambiwa bwana pale kwenye face off umezidi kilo 4. Labda unaweza kuelezea ni kwa nini umezidi kilo 4?
Mimi nimejiandaa vizuri, au sio bwana? Sima bondia bwana, sima bondia kazi kupigana, au sio bwana? Mwisho sasa na mtu anazidi kilo 7 na nimecheza naye, au sio bwana? Kwa hiyo asiogope. Hapo sio bingwa ujue. Aje ulikuwa tupigane tucheze, watu wafurahi ujue.
Ndio.
Hii mechi tunapigana, yani kivyovyote maicheze mechi, asiogope. Yeye bondia wote sio professional, au sio bwana? Kilo 4 sio nyingi bwana. Aje tupigane, asiogope, ache mapepe mtu mdogo.
Una gazabu naye?
Ya kabisa. Ya.
Kitu gani ambacho kinatia gazabu kabisa? Mechi yako ya nje ya mwisho umepoteza, kwa hiyo unataka kurudi kwenye ubora wako ambao Watanzania wameuzoea.
Ya, nimeumia vizuri, yani ijue nimeumia sana mazoezini, au sio bwana, na ghadhabu. Nimefanya sana mazoezi, au sio bwana, na ghadhabu nataka niende jina langu rudi, najua wewe tena atarudisha mchezoni. Yaani katika raundi 8 na sio kama atamaliza, niko vizuri sana, najiamini niko vizuri. Sasa nimefanya sana mazoezi. Na wanangu atafurahi siku kesho tarehe 29. Yaani nampiga kama begi la Japhet. Mimi sitaongea sana, ligi itaongea. Ya.
Unasema raundi ya 8 hatafika, lakini miongoni mwa mabondia wagumu ni Rolen Japhet pia yupo.
Najua raha.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kuona kwamba hatamaliza raundi ya 8?
Bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai babu, au sio bwana? Mkate ta ngumu kama koto kwa mbele ya chai mbona utayuka tu. Yaani kesho yani aruke arukavyo. Yaani kinasa ile panchi yangu je atamaliza yani. Na hakuna kitu kinachoshindikana bila Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Machaula najua ni kesho kazi kazi. Na nitashinda vizuri tu. Ya.
Pale juu alikuwa anakulaumu, anasema kwamba mlipewa siku za maandalizi lakini wewe umeweza kuzidi kilo 4. Hiyo ni dalili ya uoga kwako, unaichukuliaje?
Mapepe mtoto ukishambwanda akishaogopa pia haja kwenye maji mapofu kibao. Hapa kazi kazi aliki popote yani akimbie asimame anakutana misondo lakini nikakaa kwenye panchi yangu je amalizi. Ya, niko vizuri, nimejaliwa niko vizuri. Haya aje uliko tupiga soko kilo kawaida tu. Aje tupigane, yani kazi kazi.
Issa na Mpepeche Peche Boy.
Ya, kazi kazi.
Moja, wewe mfumo wako wa kucheza mara nyingi unashambulia zaidi. Kesho vipi? Utakuja vile vile ama utakuwa unamwangalia namna ambavyo amekuja opponent wako?
Bwana, mioga na banyoga anabadilikaga sinaga formula, sinaga anabadilikaga sinaga formula, mimi wote nakujaga. Ya, ni kama kuja mapanchi, ni kama kuja shambulia, mimi nakuja ovyo ovyo, yani wote yani fresh. Yani akija kwa utulivu nitaenda kwa utulivu, akija kwa kasi nitaenda kwa kasi, yani kazi kazi. Bwana, wanangu, kesho kazi kazi 29 Rolen Japhet ajiandae, niko vizuri, sitoangusha, niko vizuri. Ya, tachi kesho kijaa katika panchi yangu yote hujatomaliza raundi 8. Ya, namwamini hao yani kazi kazi.
Bwana Peche, vua miwani, kamera ile pale. Wape salamu mashabiki wa Rolen Japhet pale wanaokutizama. Mashabiki wa Rolen Japhet unawaambia nini?
Bwana, mashabiki wa Rolen Japhet, Peche hapa naongea, hata nimepiga pala kwa gazabu au vipi bwana? Rolen Japhet anaongea sana. Kesho tarehe 29 songea salingi itaongea. Na kija kwa panchi yangu yote hujatomaliza raundi 8. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri, yani kazi kazi. Sitaongea salingi itaongea. Ya.
Shukrani.
Kabisa.
Tunasoma.